Wabunge sasa wameibua maswali kuhusu matumizi ya shilingi milioni 400 ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa ukarabati wa nyumba ya naibu rais mtaani Karen na Mombasa pamoja na afisi yake. Katika kikao cha kamati ya usalama bungeni, wabunge walisema huenda gharama ya ukarabati wa sehemu ya mankuli, vyoo na hata ununuzi wa vifaa vya upambe ikapita gharama ya ujenzi wa majumba hayo kwa jumla. Emmanuel To anatupasha mengi.
Japo aliondolewa afisini kupitia kwa mchakato ulioanza bungeni, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua bado anaandamwa na maswali chungu nzima kuhusu matumizi ya afisi yake katika mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 hadi mwaka 2024 alipokuwa uongozini. Wafanyakazi wa afisi hiyo wakieleza kamati ya bunge ya usalama na usimamizi wa kitaifa kwamba afisi hiyo ya Gachagua ilitumia shilingi milioni 400 kwa ukarabati wa afisi yake ya Harambee Annex, makao rasmi ya Karen na makao ya Mombasa.
And I could highlight maybe some of the things that are yet to be done. In Harambee Annex, we have the renovation of 12 washrooms. We have the redesigning and the furnishing of the 7th floor auditorium.
Kamati hiyo ikijulishwa kwamba shilingi milioni 100 zilitumika kukarabati orofa ya sita ya afisi ya Annex, kutengeneza lifti, kurekebisha jumba la mankuli na kadhalika, gharama nzima ikiwa zaidi ya shilingi milioni 450.
But we are being told whether bought or constructed, it was roughly about 600 million, not far from the price you had quoted in doing minor renovations and refurbishment.
Kadhalika, Gachagua alitumia shilingi milioni 250 kukarabati makao rasmi ya naibu rais alikokuwa na hudumu kwa miaka miwili kabla ya kutimuliwa. Ripoti iliyofikishwa bungeni ikisema fedha hizo zilitumika kutengeneza ukumbi wa mikutano ya baraza la mawaziri, kutengeneza jumba la mankuli, vyumba viwili vya vyoo na kununua viti. Ukarabati wote ukitarajiwa kutumia shilingi milioni 550. Makao ya naibu rais ya Mombasa pia alitumia shilingi milioni 50 kupaka rangi, kuweka kiyoyozi cha kupunga unyunyu, kubadilisha nyaya za stima na kujenga kidimbwi cha kuogelea na kubarizi. Haya yanajiri huku maafisa waliohudumu kwenye afisi hiyo na Gachagua wakiambiwa wafunganye virago, wakielezwa kwamba muda wao wa kuhudumu ulikamilika bosi wao alipofurushwa.
Their contracts were tied to the tenure of the principal as it were then.
Emmanuel Too, Runinga Citizen, Nairobi.